Okay, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu baada ya mchezo wetu wa awali ambao tulicheza na CBE pale Ethiopia, na tunaelekea kwenye mchezo wetu wa marudiano kama ambavyo umesema kwenye uwanja wa New Amaan pale Zanzibar tarehe 21. Kwetu sisi tumeshacheza mechi kadhaa kwenye uwanja husika, na kama unakumbuka mchezo wetu wa fainali wa CRDB Federation tulicheza pale na tukaweza kupata ushindi. So Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na tuna fan base kubwa sana upande ule. Kuhusiana na ubora wa uwanja hakuna mtu ambaye anashaka na hilo. So kwa yale yote ambayo tayari yameshafanyika kuelekea kwenye mchezo huu na kuona kwamba tunaenda kucheza Amaan Complex, mambo mengine yote tulisha analyze na mwisho wa siku tukaona ni sehemu sahihi kwetu kuweza kwenda kucheza mchezo wetu huu muhimu ambao Mungu akijalia tunaelekea kwenye hatua ya makundi. So kwa kujibu swali lako, yes, ni sehemu sahihi sana kwetu kuweza kupata kile ambacho tunakihitaji, na tunaamini kwa fan base ambayo tuko nayo Zanzibar, kwa mazingira ya miundombinu yenyewe ya Zanzibar, tunaamini kabisa tutakuwa sehemu salama kabisa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza lengo ambalo ni kuelekea kwenye hatua ya makundi.
Swali la pili.
Meneja vipi?
Poa poa, niambie.
Ah, fresh.
Karibu.
Ah, asante. Nataka tufahamu meneja, namna ambavyo unazungumza na wachezaji wako kuelekea kwenye crucial game, kuona mental uhalisia unakuwaje na kunakuwa na pressure kiasi gani unapoelekea katika mchezo mkubwa?
Asante. Mara nyingi huwa tunaipa mizania sawa michezo yote ambayo tunacheza, lakini kiuhalisia kuna utofauti pindi ambapo inakuja baadhi ya michezo. Kuna michezo ambayo inahusisha, kwa mfano ligi ya mabingwa ni michezo ambayo huwa ina vibe tofauti, ina mapokeo tofauti kwa sababu ya ukubwa wake wa michuano husika, lakini kuna mchezo ambao pia unahusisha watani. Tunajua jinsi gani ambavyo mchezo huu ni mkubwa sana kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. So kitu ambacho huwa tunafanya ni kuhakikisha kwamba watu wako kwenye utimamu mzuri wa kimwili, kitu ambacho kinafanywa na technical bench kwa maana ya Coach Gamondi pamoja na wenzake, lakini sisi huwa tunaongeza kwa kuwa motivate wachezaji jinsi ya kuzungumza nao na kuona umuhimu wa mchezo husika ambao unakuwa mbele yetu na jinsi ambavyo wanaweza wakatekeleza majukumu yao. Hatuwezi kuwafundisha wachezaji kucheza mpira kwa sababu ndio kazi yao, lakini kikubwa ambacho sisi tunafanya ni kuhakikisha tunawafanya kuwa bora zaidi ya kile ambacho wao wako nacho ili kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea. So kwa kundi ambalo tuko nalo, kwa ubora wao uwanjani, kwa ubora wao nje ya uwanja, sisi tuna vitu kidogo sana ambavyo huwa tunaviongeza kuhakikisha kwamba watu wanakuwa focused vizuri na mchezo na mwisho wa siku kwenda kupata matokeo. So tuna sehemu ya kuzungumza nao kisaikolojia kuhakikisha kwamba wako vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaenda kutekeleza majukumu yao kwenye michezo yote, sio muhimu tu au mikubwa ambayo unazungumzia, lakini kwenye michezo yote huwa tunahakikisha kwamba wanakuwa vizuri.
Swali la mwisho.
Meneja, pengine kutoka kwenye benchi la ufundi kuja kwa wewe kama meneja, utaniweka sawa kama itakuwa siko sawa. Mara kadhaa tumekuona kwenye baadhi ya mechi, hasa zile mechi kubwa, umekuwa, nitumie neno mtu wa ghadhabu kwenye baadhi ya vitu, tunakuona umesimama pale unabadilisha sura na sisi wote tunakuona na wewe. Hivi inatokana na mechi ama ukiwa meneja inabidi iwe vile, ama wewe baada ya kufanya kile ukija pembeni baada ya kuangalia mechi unasema, "Ah, yule sio mimi"? Yaani hii kwa kweli kama meneja, pengine sisi tuna tofauti kwa sababu tuko nje ya eneo lile ambalo umekaa wewe.
Okay, nadhani umetumia neno ghadhabu kama kubwa kama zito sana.
Kama zito sana.
Yeah, sisi kama Young Africans unapokuwa kwenye majukumu haya ya kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, Always sisi ni washindani, lakini mbali tu na kuwa washindani, sisi tunahitaji kupata matokeo. Mechi zote ambazo sisi tunacheza ni mechi ambazo zina demand sisi kuweza kupata ushindi. So ukiwa kwenye touchline pale na kuna vitu ambavyo ukaona vinaenda kuzuia wewe kuweza kutekeleza kile ambacho unatakiwa kukifanya, kwa maana ya kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, hauwezi ukafurahishwa. So ile mizuka ambayo unaiona au zile reaction ambazo huwa unaziona pale ni kutokana tu na jinsi ambavyo mchezo unakuwa unaendelea, na kuna vitu ambavyo unaona vinaweza kwenda kuzuia wewe kuweza kutimiza lengo ambalo ni kupata ushindi. So ni vitu vya kawaida, sidhani kama ni mimi peke yangu ambaye huwa nakuwa na reaction zile. Tumeshaona all over the world kama mchezo wenyewe ulivyo ni mchezo wa hisia. So lazima uwe na hisia kulingana na jinsi ambavyo wewe unakuwa unasukumwa na matukio ambayo yanakuwa yanatokea. So ni vitu vya kawaida ambavyo vinatokea. Na kama ambavyo unajua watu ambao wanakuwa wanafanya makosa nao ni binadamu. Kwa hiyo ni reaction ambazo ni za kawaida kutokana na aina ya mchezo ambao unakuwa unachezeka, na hakuna issue yoyote ambayo mtu unakuja unasema labda haikuwa mimi, na inakuwa ni wewe kwa wakati ule, lakini kuna wakati mwingine unasema labda yes, nili overreact kwa kile ambacho kimetokea, lakini mwisho wa siku tunapomaliza mchezo tunapeana mikono, tunapeana fair play kwa pale ambapo labda mtu unakuwa umekosea, unaomba radhi, na mwisho wa siku mambo yanaendelea.
Asante Meja, asante. Kama kuna swali la ziada anarudi huku ndani, unaweza ukamfuata huko. Karibu Azizi. Swali matatu kwa Azizi Andabwile.
Salamu alaykum jamaa.
Kama kuna swali.
Msifu Yesu Kristo jamani.